Kutoka hapo penye nitafanya.
Lakini Titus, unataka mimi nikwambie ukweli kama mwanamume?
Niambie, ongea kama mwanaume, kama wanaume.
Nikwambie tu ukweli ukweli, bila kuficha, ukweli tu bila kuficha.
Eh. Eh, kabisa.
Bwana Titus, ukiona mwanamke amekula fea mara mbili mara tatu,
Na sio pesa kidogo,
na sio pesa kidogo,
kwao ni mbali.
na kwao ni mbali, amekula mara tatu mara nne ikiendelea,
Ya. Haipana, ni mara mbili.
hata kama ni mara mbili,
Na pesa kidogo kidogo za kununua nini nini, kama almost kama 7000 kuendelea.
bas tu, tulia nikwambie, ukiona mwanamke amekula fea yako mara kadhaa na hizo pesa kidogo kidogo vile umesema, huyo ameenda.
Na si angeniambia juu asubuhi tulikuwa tumeongea naye, anasema nitume transport, nitume akuje.
Unaambiwa nini na wewe ushageuzwa Central Bank? Wewe sasa ni Central Bank.
Unajua ulichukua bibi ya mtu kwa ajili vile nimekuja hapa Eldoret nimeambiwa ulichukua bibi ya Maka. Huyo msichana alikuwa ameoleka na Maka.
Mimi sikujua.
Hukujuanga ni bibi ya mtu.
Mimi sikujua ati nimechukua bibi ya mtu. Niliona tu ni msichana. Hakuniambia ati alikuwa kwa nyumba.
Huyo ni bibi ya wenyewe. Si uliona alipepana hata masufuria hata makaraya hata nini akikuja nao kwako. Ulikuwa unafikiria anatoka wapi?
Hakubeba makaraya na masufuria akakuja nayo kwangu.
Fanyaje?
Yeye alikuja tu.
Mzee wangu, niambie tu ukweli, kwa ajili unajua hata mimi saa hii nafikiria mbali sana. Na saa hii tuko na watoto, unaona kijana yetu ameoa daktari, kijana yetu ni engineering. Sasa badala ya uwache tukuleko matunda ya watoto.